So shida ilikuwa wapi asubuhi?
Asubuhi. Sasa ilikuwa hivi. Ilikuwa yule fundi alikuwa anatengeneza ile side ingine jana na mtu wake wa mkono. Sasa asubuhi tukiingia kazi, huyo mtu wa mkono akaambiwa alikuwa anaulilio na fundi ako wapi. Kumbe huyo jamaa alikuwa ameingia kwa nini? Kwa choo kukomea. Sasa venye fundi alijua ameenda kumea, akaanza kutuambia sasa sisi tulikuwa tumebaki hapo nje. Hata unaona venye nikiagota, kazi yake ni kushida akienda kumea. Sasa hapo ndio shida ilikuwa. Wakati huo alisikia venye fundi wake amenegena ati kazi yake ni kumea, akatoka nje akasema, "Kwani kuna thina? Kwani kuna thina mtu akienda kumea? Si pia wewe unaendaga kumea?" Sasa wakaanza kutusiana mtu fundi na mtu wake wa mkono wakaanza kutusiana. Na usiniambie mimi nameaga. Kwani wewe pia huwa haumei? Sasa hapo ndio shida ilikuwa. Huyu fundi anaambia huyu si vizuri kumea wakati wa kazi. Sasa huyu mtu akisikia kumea sasa aweke hiyo kitu ya kumea wapi? Si mtu akisikia kumea anaendaga kumea. Sasa hapo wakaanza kuletana juu, wakaletana juu, wakaletana juu, wakaletana juu. Sasa fundi akaambia huyo jamaa, unajua kwanza nyinyi watu wa mikono hamfikiriagi. Kwanza hiyo kazi ni ya watu wenye huwa hawafikirii. Unajua kazi ya mkono ni ya watu wenye hawafikiriagi. Sasa huyu jamaa akahiũkĩrwo. Akahiũkĩrwo akachukua nyundo, akaringa huyo fundi ngundo ya ritho. Nilisikia ritho. To! Sasa hapo, sasa mwenye anarũgamĩrĩra hii wĩra, ndio akakuja akakuta fundi na mũndũ wake wanahũrana juu huyu aliambia huyu ati hata naweza kuja, naweza mea hata kwako. Anaambia huyo fundi ati pia mimi naweza mea hata kwako. Sasa venye walikutwa wakipigana, si ndio wakaambiwa waende nyumbani? Si ndio sasa unaona kazi imekuwa gumu leo hivyo na sioni tukiongezewa kakitu. Lakini watu wasiambiane, kwani kumea kuna thĩna? Ah, si vizuri.